Amelia Jacobeth Liyabule. Wakati niliingilia hapa nilikuta kwamba kuna mradi wa kusomesha watu masomo ya primary na nikajiunga nao. Kwa mara ya kwanza sikuwa naona ni kama nitakuwa serious nayo, lakini jinsi ilivyoendelea walimu waliweza kunitia motisha, wakani encourage ya kwamba niweze kujiendeleza kimasomo wakati niko mahali hapa. Na wakati tulifanya huo mtihani, kwa kweli sikuwa natarajia nitapata marks ambayo nilipata, kwa sababu kuna paper zingine kama Kiswahili zilikuwa challenging sana kwangu. Na venye matokeo ilitokea jana jioni ndio tulipata news, nikaambiwa niko na marks 402. Hakika nilifurahia sana kwa sababu sikuwa natarajia nitapata 402. Nilikuwa na mixed emotions kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimesema target yangu ni 430. Lakini wakati mtihani ilikuja, nikaifanya kwanza, nikakuwa na mawazo, nikasema nikipata hata 370 ni sawa. Lakini wakati niliambiwa niko na 402 jana, nilirukaruka kwa room mpaka wenzangu wakadhani ni kama nimerukwa na kichwa. Na nikashukuru sana. Na kitu ambacho kimekuwa kikitusaidia sana sana ni encouragement kutoka kwa walimu wetu, kwa sababu kuwa mahali kama hapa uko na stress mingi, uko na stress ya jamii, uko na stress ya kesi, wakati mwingine unaenda, wakati mwingine ukose, na pia tu kuimagine uko katika kifungo, hiyo pia ni stress kivyake. Lakini ile watu wanakuwa wanatu encourage, wafungwa wenzangu na walimu na hata mkubwa wetu alikuwa anatu encourage sana, akituambia tutie bidii, tujaribu kusahau kesi, tufocus kwa ile ambayo iko mbele yetu kwa sasa kabla zile zingine zote zije. Alafu kitu cha pili pia ni mtu kujijaribu uwezo wako. Kama ningekuwa kule nje, pengine ningefanya singepata hizi alama, lakini kuwa hapa ndani nilitaka kujijaribu ya kwamba nikiwa katika kifungo hiki hali si kawaida. How can I perform? How can my performance be? And another thing ni kukuwa role model, kwa sababu watu wengi wakifika jela wanaona maisha yamefika mwisho, hakuna haja ya kuendelea. Kwa hivyo ni kama kuwa role model kwa wenzangu na pia kwa wale ambao wako nje waweze kutia bidii. I'm willing to go on. Niko willing kuendelea ikiwa hizo miradi zitakuwa, kwa sababu saizi tunafika tu class 8, but kuna zile jela ambazo zinaendelea hadi form 4, but with virtual learning it's possible. Kile ambacho naweza kuambia ni tumia muda wako vyema. Use your time to do something reproductive, something productive, yani kile kitu ambacho kitakufaa maishani. Na ikiwa hata ukihisi kwamba umepita miaka fulani, unaona umri wako unakukazia kufunga, age is just but a number. Ile age uko na, ile miaka kidogo uko nayo, you can use it to achieve a lot if you're determined na uko na bidii ya kufanya hicho kitu na unakitaka sana ndani ya maisha yako, unaweza ukakifanya. Na kwa wanafunzi wale ambao wako nje, nidhamu ni muhimu sana. Discipline is very much important if you want to succeed when it comes to education. Kwa hivyo wawe na nidhamu na watii kabisa, kisha wenyewe watie bidii, wakuwe na hiyo motisha kuwasukuma kutoka ndani ya kwamba hiki ndicho wanachotaka, watafaulu.
Majina naitwa Justin Wasike. Nilipata 312. Ingawaje hiyo haikuwa aim yangu. I aimed higher, lakini nashukuru Mungu pia kwa yenye amenipatia, sababu mahali penye niko hapa sio rahisi kupata marks kama hayo, especially kwa mfungwa. Na kifungo chenye niko nacho ni kirefu sana, miaka 10, na ambapo saizi nimekaa miaka 4 na bado niko na miaka like 5 years mbele, na hiyo si rahisi. Na pia venye tumekuwa na changamoto ya corona, pia hatujakuwa na masaa ya kukaa vizuri darasani tusome, lakini nataka kushukuru the prison service kwa kuweza kutupatia fursa kwa wale ambao hatukuwa tumepata nafasi ya kusoma tukiwa nyumbani. Tunashukuru sana sana kutupatia nafasi ili tukaweze kuendeleza maisha yetu. Na nataka kuambia wengine ya kwamba hasa hata wenye wako tu kule raia wasifikirie kuwa jela ni mateso tu peke yake, hapana.
Kupitia hata kwa haya masomo tunarekebisha maisha yetu pale ambapo tuliangukia. Na kwa hii kifungo chenye niko nacho, ninatumai ya kwamba baada ya hiki kifungo nitakuwa nimerekebika. Lakini pia naomba ya kwamba hii jela yetu pia tungepata kama vitabu vyenye vinaweza kutusaidia. Yaani tusome zaidi, tusome. Kuna wengine wale wenye wanatamani wasome, lakini kama watatusupport, wapeane vitabu ya syllabus ambayo inaweza saidia. Alafu pia shule pia darasa hatuna, tunakaa kwa nursery, watoto wanapiga kelele, unabidi uangalie huyu mtoto mwenye anapiga kelele, lakini tukiwa na classroom tu peke yake ya wanafunzi itasaidia. Natamani niendeleze masomo, at least nikitoka hapa hivi nisikuwe jinsi nilivyotoka nyumbani, nikuwe mtu tofauti na venye niliingia hapa. Ninatamani nikuwe lawyer, at least nipiganie wanyonge.
Naitwa Sara Baraza. Mimi ni mfungwa, nimefungwa 20 years katika kesi ya murder na ni mara yangu ya kwanza kufanya mtihani wa darasa la nane. Niliachia class 7 na kilichofanya niwache, sikuwa na uwezo wa kuimudu shule kwa sababu wazazi wangu, hasa baba yangu alifariki mapema na nilizaliwa katika familia ya watoto wengi. Kwa hivyo mama yangu hakuweza kuimudu kutusomesha sisi wote. Wakati mwingine tulikuwa tunafanya tu vibarua, tunaenda tunalimia watu ili tupate karo ya kujilipia shule. Katika hiyo hali sasa usichana pia ikaingia, nikajipata kwamba nimepata mimba, nikawacha shule. Kwa hivyo wakati nilishikwa, nikafungwa, ilikuwa 2020, niliposhikwa, nikafungwa. Nilipoingia mahali hapa nikapata kwamba kuna masomo iko hata katika jela, na ilikuwa ni ndoto yangu tangu kitambo kwamba ningefanikiwa kusoma, lakini nilipopata kwamba masomo inaendelea hata jela, ndio nikajiunga, nikaingia tu darasa la nane. Wakati niliachia class 7 sikuwa nimefanya. Sasa kwa hivyo tukajaribu kusoma hali tu ya kifungo, kazi kama kawaida, ukiwa mfungwa lazima uhudumie jela, usukume kifungo yako kwa kazi. Tukipata muda kidogo tunasoma kidogo. Kwa hivyo muda wa kusoma ingawa ilikuwa mchache, lakini nashukuru Mungu aliweza kutusimamia, nikaweza kuimudu hiyo alama ambayo nimepata. Na ninaomba serikali kwamba nikipata nafasi ninafurahia kama nitaendelea na masomo yangu hadi nimalize.
Mi naitwa Maslin Hakori. Mi ni mmoja wapo, lakini bado ningali na kesi. Na tulifanya mtihani na nikapata 219. Sikutarajia hiyo marks, nilikuwa natarajia 300 but naona nimeanguka. Sasa next nikirudia naweza pata hiyo 300. Nikifanya exam nilikuwa mgonjwa. That is why nikaanguka hivyo, sikupata above hata 250.
Kwa majina naitwa Evelyn Kadi. Nilikuja hapa 2017 na kesi ya murder, ambapo nilikuja nikiwa mjamzito, nikakuja nikajifungua mtoto na nikaweza kusaidiwa na mkubwa wa hapa hako kwa shule ya watoto. Kuanzia muda nilikuja nikajoin 2021, nikaweza kujiunga na wenzangu, ambapo kule raia sikuwa nimefika kidato cha nane, na hapa nikakuja kupata kumbe kuna elimu ambayo Mungu alikuwa amepanga kama ni hiyo niweze kupitia. Na nashukuru mkubwa wetu mahali hapa ambaye waliruhusia kwamba tunaweza soma, ambapo unaweza kuwa unawaza kama mimi naweza kuwa nawaza familia yangu ambayo niliwacha nyumbani, ambapo naweza kuwa nawaza kesi yangu, lakini pale tukiwa na walimu tunapata elimu ambapo unasoma kitu na akili inaishia mahali pale na unakosa kuwaza yale ambayo yako mabaya. Kwa hivyo nashukuru mkubwa wetu mahali hapa amesababisha kwamba mpaka nimesoma na nitatoka hapa nikiwa na certificate ya class 8. Hapa nimejifunza mengi, nimejifunza ukulima, nimejifunza vifaa kama kuunda sabuni, nimejifunza vitu mingi hapa, ambapo nikitoka hapa nitakuwa mwanabiashara.
Tuko na walimu ambao walikuwa wanasaidia hawa wanafunzi in their learning. Jinsi ambavyo the candidate alisema kwamba we do not have an environment that is conducive for learning, and that is something that probably the prisons department is going to work on to ensure that we have a better learning environment and better material and even adequate time for our learners. But that being said, wengi wako na cases like the candidate mentioned, she dropped out of school kwa sababu hakukuwa na supervision. So ninaona kwamba wakati Wakati ambapo wako katika hiyo environment yetu, because there is that close monitoring and supervision, inaweza kuwa motivate ili wapate kufikia heights that they can go to.
We have very many challenges. As you know, prison, the learning hours cannot be compared to the other pupils outside the prisons. So their learning hours are limited, because they have to also undergo all the other programs. Particularly this prison, we do not have an established school. We don't have a classroom where they learn from. It's a space that we have just come up with to ensure that they have somewhere. We don't have furniture for the school, so we think outside the box. If we can get a bench, they sit on it, and the teacher can stand. And so long as learning goes on, we don't have enough books.
The change of curriculum system in prison, we would like to request the Ministry of Education together with the prison department, at least if they can organize the in-service for us so that we can go for CBC training just as the TSC teachers, so that we can have the knowledge, so that we can help those who are still learning in our institution. This is because in prison we have been doing 844 system, and we teachers are well enlightened in that. So when it comes to CBC, to some extent we don't understand the curriculum, the new curriculum, and we like to have the concept about the new curriculum.